Wachawi wote wabidi wachomolewe, usisukume mtoto, wabidi wachomolewe tabia waliokuwa nayo watu wazima na watoto. Biashara hiyo, wengine watoto wanageuza misukule.
Manyaunyau hapa amekuja kwa sababu gani?
Manyaunyau kaja hapa kwa ajili ya kusaidia wananchi jinsi wanavyofanyiwa mambo yao kiuchawi, vinginevyo watoto na watu wazima, watu wanachukuliwa kiuchawi, biashara zao wanazozifanya, watu hawapati pesa, wengine wanatembea na chuma ulete kila siku endao kwa Mungu, hawapati chochote wanapopata riziki zao.
Nasikia na hapa ni nani? Nasikia kuna mtoto sio amepotea, sio nini? Na hapa nasikia kuna mtoto sio nini amepotea.
Mtoto alipotea siku 14 bila kupatikana kimaujiza tu.
Aha. Aha.
Baada bila watu kuhangaika kwenda kwa waganga, ndio mtoto akabidi apatikane. Isitoshe hata mimi mke wangu alikuwa anafanya biashara, njiwa akatumwa alikotokea kaja kutoa kichwani. Alipotoa kichwani ule mama tukawa tuelewani ndani, kila kitu tuelewani. Mwisho wa siku nikatumiwa mavuzi kitandani. Nilipotumiwa mavuzi nikasikia hasira sana. Nikazunguka nikazunguka, nikaambiwa kuna mama ameshiriki na mwanaume, kwamba wamemchukua yule mwanamke na mwanamume anatangatanga ovyo ovyo mpaka sasa hivi mwanamke. Kila nikipita hapa naambia tumemwona hapa, kila nikipita hapa tumemwona hapa, kila nikipita tumeona hapa. Ndio hali halisi iliyokuwepo. Wananchi wamechoka, hasa vijana, kwa wasichana. Unaona hiyo? Wasichana kuna matukio yanayotokea kila siku, wanagombana na wanaume zao, mara wagombana na huyu, wala wagombana na kumbe watu wanafanyia vituko. Unakuta ndani ya nyumba muelewani kwa sababu watu washirikina. Wengine watu wa kike hawaolewi, wanaishia maneno, biashara pia mimba tu basi.
Eti anti. Eh? Nani anataka kuongea? Nani anaongea? Nataka mwanamke aongee. Eh? Hapa kuna nini? Kuna nini huku mtaani kwenu?
Eh?
Mtaani kwenu kuna nini huku?
Kuna uchawi, Manyaunyau kaja kutoa uchawi.
Inasemekana kwamba kuna wanawake sio hawapati wanaume, sio nini sababu ya watu.
Ndio, wanawake tupate wanaume na wanaume hawaowi. Na ukilala ukiamka asubuhi umechoka, mwili wote unauma, utafikiri umefanya kazi.
Wewe unadhani Manyaunyau atatoa hili tatizo?
Atapunguza, atoa lote.
Oa jamani, rudisheni watu nyuma basi. Wewe kama cha nyinyi mnafanyaje? Watu wanatoa majoto kibao huku.
Chumba changu nacholala hiki. Hii cha wapangaji, cha wapangaji, cha wapangaji. Chumba changu nacholala hiki. Hii cha wapangaji, hii cha wapangaji.
Haya, naomba kidogo nije nikague huko. Wewe. Bora mwenye ndoo maji, sogea ndoo maji mjomba. Pita mheshimiwa.
Sasa mpaka ndani baba nakuomba. Kama mimi mchao njoo.
Haya, ngoja tuangalie. Oya, tulieni basi kwa sababu ya kuonyesha huko huko, kwani mpaka mmeingia kwenye kikupuka je kidogo miguuni kwako nenda katika sehemu nyeti. Oya, manesa, huko sio kwenye shughuli bwana. Hebu rudisheni watu nyuma, rudisheni watu wote nyuma huko hao. Oya, huku nyinyi mnakuja wapi kwani? Huku mnakuja wapi? Huku mnakuja wapi? Huku mnakuja wapi sasa? Tokeni wote huku kwa watu huku. Rudi kwa vitendo shughuli. Toka nje, toka nje.
Kuhamisha hapa. Walikuwa wamekaa tumehamishwa hapa. Tukutane kidogo tukatafute hapa maana tumehamishwa leo. Ili kutoka hapa mida si mirefu. Hebu kwanza twende.
Oya, njia. Tanua njia, tanua njia tunatoka.
Tanua njia.
Oya nyie, usifanye kimbelembele ujue.
Tangulia wewe kaka.
Na kazi yetu mjue. Sisi watu wale nyinyi mnakaa tu ndani ndani wale zenu.
Oya wewe unaenda wapi? Utachezea makofi sasa hivi.
Oya.
Njoo bwana, ya nini sasa? Luka. Inuka ya nini?
Eti kimbia chini kabisa. Jambo. Marhaba, habari zako? Angalia zangu. Haya, vaa nguo yako vizuri. Hebu mfunge hii nguo yake huyu bwana. Kuna kitu naona hapa shimo kinanukia, kitu kinachomnyonya damu huyu. Hebu mfunge hapa kwanza mambo ndani naye anionyeshe mara moja.
Ngoja mimi nimfunge kaka.
Profesa! Aisee, mgonjwa wetu bwana hapa.
Tunahangaika, tumehangaika sana kwa waganga.
Nampiga jini ndondocha bwana.
Tumehangaika sana wapi?
Jini ndondocha kajificha kabisa uvunguni huko. Kwa kabisa kajificha huko, hataki tena aokolewe. Na kuna kitu kinachomnyonya damu hapa kinanukia huko.
Sasa bwana, hata wataalamu tunao tumekaa Ifakara, wapo wamekuja wikipanda ndio wanamtibia huyu.
Kuna mafundofundo uani. Kuna mafundofundo uani, ngoja nimwagie unga huko.
Wapo ndani.
Hebu njoo huku kwanza wewe. Huko analala nani?
Huko wote na kina mama na bibi hapo.
Njoo bibi mwenyewe unalala huko. Hebu nitie vijana wa nyanga waje wapige nyanga hapa kidogo, maana hapa naona pazito sana.
Vijana nyanga, vijana nyanga, nyanga.
Hao wanyanga wapo wapi kwani?
Wanakuja.
Wamekaa wapi sasa wasije wakapiga nyanga?
Wanakuja hao hapo. Na pale sotole wa kwepa.
Gusa. Ah, usiogope, gusa. Gusa. Sogea.
Yeah.
Kwa hapa ya ukweli baba.
Hii hapa kaka.
Kwa ya ukweli mimi sana.
Hapo hata ukiweka maji tu.
Weka maji.
Lete maji, lete maji, lete maji.
Hebu bwana, naomba muhusika mwenyewe awepo hapa.
Wewe muhusika mwenyewe.
Naomba hapa tuwe wote katika shughuli. Maana nyinyi mnapokuwa mnasaidiwaga mnasemaga waganga hapa wanakujaga na mabibi yao.
Hapana.
Ndio maana tunavua nguo kila kinachotufanyika hapa muone. Tunanifahamu, msiweke kusemaga waganga wanakuja na vitu vyao. Sasa nataka hapa uwepo hapa, tunafanya shughuli na wewe uwepo. Sijafika nyumbani kwako, ila nimeona uchafu atakuwa nisafishe.
Shika shughuli mheshimiwa. Natosha wewe.
Kwa sababu mzee, tunapofanyaga shughuli zetu imani zinakuwa, ndio maana tunataka wenyewe wawepo kwamba waone vitu gani vile wanakaa navyo humu ndani. Namuomba na bibi mkubwa awepo hapa.
Bi mkubwa mmoja, bi mkubwa.
Hiyo sawa.
Au sio bwana?
Lazima tuwache
Tunataka kila kitu kinacho, ndio maana nimejaribu nitoe kila kitu pale ili tuangalie hapa ndani kuna nini kinachomnyonya huyu bwana.
Sawa sawa.
Bibi, tunachimba hapa, tunataka nawe uwepo. Sawa? Hatutaki tukiondoka hapa tunaulizana waganga walikuja hapa na vitu vyao, tunataka tuwepo hapa.
Sawa sawa.
Sawa? Kila kinachotokea humu kionekane kwa sababu sisi hatujai kufika nyumbani kwako.
Hata siku moja.
Au tushawahi kuja?
Mpaka mavyura.
Haya, naomba mwaga maji hapa.
Mwaga maji.
Mwaga maji hiyo ndio.
Mwaga. Kabisa hapa kwenye shimo.
Mwaga yote.
Mwaga yote.
Mwaga tu sasa ndio kijani.
Haya bibi, naomba mkono wako hapa, njoo. Mama njoo. Njoo hapa.
Yesu lolo labda hebu muitoe.
Ingiza hapa mkono wako.
Yesu lolo hebu itoeni hapa.
Ingiza hapa.
Tuongezee maji basi. Tuongeze. Tunaenda nao mbele.
Kuongeza hapo sisi wenyewe.
Sawa.
Amen.
Hapa hapa.
Hapa. Hapa shika. Shika nini? Hii hapa nini? Kitu gani?
Sielewi.
Haya, nyanyua juu.
Hii ndio ni damu ya watu.
Sasa damu.
Eh?
Naona shughuli hiyo bibi. Ndio maana tunataka shughuli tufanye na wote mkiwepo hapa.
Sasa ile shimo baadaye mtalirudishia.
Sawa kabisa.
Umeona kitu hiki?
Sawa sawa.
Hii
Kwa hiyo inakuwaje?
jina la makata hilo.
Na kuna ushanga humu ndani.
Jini la makata hilo.
Umeona? Na vitu vyeusi hivi na sindano. Na sindano hii hapa.
Sawa, naona bibi hapo shanga naona na shindano naona.
Umeona sindano hii?
Ipo kwenye vipimo ile inaonekana.
Kwa hiyo inafanya nini yenye damu?
Inanyonya hiyo.
Kwa sisi wote au huyu tu?
Ilikuwa inamtafuta mmoja baada ya mwingine.
Tutapata taratibu zake. Hebu kamata hapa kwa kidogo tufungue njia.
Kaanziwa huyu ilikuwa inakuja mmoja baada ya mwingine.
Kuna kingine hapa kimetoka na hii. Kuna kingine hapa. Kuna kingine hapa naona kitakuwa kimekimbia hapo kwa watu. Hebu kama daktari.
Kwa sababu ile nalo linakuja taratibu ndani yake. Linakuwewesesha hivi.
Huyu utaweza kuwa naye kati tunafungua matambiko, kuna lile ambayo madege madege mengine tunayatafuta huyu. Kwa hiyo kidogo bibi, hebu sasa hivi hapa tunataka kwenda tuangalie tena.
Lini? Sawa.
Huyu mimi tuwe naye.
Sawa sana.
Hebu kioo changu hapa ni hili. Hebu bibi njoo kidogo tufungue njia. Tunaomba tena maji na hili na hilo jembe huko.
Chukua suluhu letu hili.
Maji yetu kwanza.
Maji, oya tuongeze maji.
Ongeza maji bana.
Baadaye mtafunikia.
Oya tuongeze maji.
Maji tuomba maji.
Baadaye mnafunikia kumweka na huko.
Tuongeze maji, tuongeze maji.
Tupo na bibi pamoja tunafungua njia.
Ndio babu njoo tusogee watu wasikie bwana.
Chuma ulete hiyo. Chuma ulete. Kuna idadi ya hela nyingi sana na nyingine ziko kwenye majini makubwa ambayo yameshakimbia. Kwa hiyo kuna taratibu kidogo ya kuvuta nyota zao hao ili mradi na madume mengine yaje hapa.